Das tun möchte ich aus 1. Thessalonicher aus dem zweiten Kapitel lesen. Vielleicht gleich 2.
Mbele ya yote ningetaka nisome ndani ya Watesalonika wa kwanza sura 2.
Ihr wisst ja selbst,
Watesalonika wa kwanza sura 2 mstari wa kwanza.
erstmaliges Auftreten bei euch nicht erfolglos oder kraftlos gewesen, sondern
Kwa maana ninyi wenyewe ndugu, mnajua ya kama kuingia kwetu kwenu hakukukua bure.
in Philippi Leiden und Misshandlungen
Lakini tukikwisha kuteswa mbele na kutendewa jeuri kama mnavyojua katika Filipi,
unserem Gott den frohen Mut,
tulikuwa na uhodari katika Mungu wetu kuwaambia ninyi habari njema ya Mungu katika kuishindania sana.
euch zu Unsere Predigt erfolgt aus Schwärmerei,
Mstari wa 3. Kwa maana mahubiri yetu si ya ukosefu
mit Hintergedanken,
wala ya uchafu wala ya hila.
wir von Gott gewürdigt worden sind, mit der Verkündigung
Mstari wa 4. Lakini kama tulivyokubaliwa na Mungu kuaminiwa na habari njema, hivi tunavyosema, si kwa kupendeza watu, lakini kwa kupendeza Mungu anayepima mioyo yetu. Mstari wa 5. Sababu hatukukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote kama mnavyojua, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo.
versteckter Gewinnsucht,
Mungu ni mshuhuda.
von Seite
Mstari wa 6. Wala hatukutafuta sifa ya watu wala kwenu wala kwa wengine,
noch von anderen, Sendboten Christi, sehr
wakati tulipoweza kuwa na amri kama mitume ya Kristo.
Vielmehr sind wir unter euch sanft oder liebevoll aufgetreten,
Mstari wa 7. Lakini tulikuwa wapole katikati yenu kama mulezi anayetunza watoto wake mwenyewe.
zu euch hingezogen und hegten euch nicht Botschaft Gottes
Mstari wa 8. Hata hivi tukiwa na hamu sana kwenu, tuliona furaha kuwapa ninyi si habari njema ya Mungu tu, lakini roho zetu wenyewe vile vile, kwa sababu mumekuwa wapenzi wetu. Mstari wa 9. Sababu mnakumbuka ndugu, taabu yetu na kazi yetu,
mit Handarbeit beschäftigt waren,
tukitumika usiku na mchana, ili tusitegemee mtu yeyote kwenu,
Heilsbotschaft Gottes verkündigt. Ihr seid unsere Zeugen und auch Gott
tukawahubiri ninyi habari njema ya Mungu. Mstari wa 10. Ninyi ni washuhuda na Mungu vile vile, namna tulivyokaa katikati yenu ninyi wenye kuamini kwa utakatifu na kwa haki pasipo laumu.
es ja jeden einzelnen
Mstari wa 11. Kama mnavyojua namna tulivyoonya kila mmoja wenu kama baba anavyoonya watoto wake mwenyewe, tukiwathibitisha ninyi na kuwashuhudia, ili mtembee mwenendo kama inavyofaa kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi mwingie ufalme wake na utukufu wake.
Dank dafür,
Mstari wa 13. Kwa sababu hii sisi tunashukuru Mungu pasipo kuacha, sababu wakati mlipopokea neno la Mungu mlilosikia kwetu, mulilipokea kama si neno la watu, lakini kama lilivyo kweli neno la Mungu linalotenda kazi vile ndani yenu mnaoamini.
sondern als das seid ja, liebe Brüder,
Mstari wa 14. Maana ninyi ndugu mlikuwa wafuataji wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Yudea, katika Kristo Yesu, kwa sababu ninyi vile vile mulipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe ambayo waliyapata kwa Wayuda.
denn auch ihr Jesus getötet und die Propheten wie auch uns verfolgt haben. Die besitzen Gottes Wohlgefallen nicht und sind allen Menschen,
Mstari wa 15.
weil sie uns daran
Walioua Bwana Yesu na manabii na kutufukuza,
ihrer Rettung zu predigen.
wakutufukuza sisi, wala hawapendezi Mungu wala hawapatani na watu wote.
Nur ja das
Wanatukataza sisi kusema na mataifa wapate wokovu ili kutimiza zambi zao siku zote, lakini ghadhabu ya Mungu imewafikia hata mwisho.
zum Äußersten.
Lakini sisi ndugu, tukitengana nanyi kwa saa kidogo, kwa uso si kwa moyo,
Mit lebhaften Verlangen.
Tulijaribu sana kuona nyuso zenu kwa hamu kubwa.
Deshalb hatten wir uns
Mstari wa 18. Kwa hivi tulitaka kuja kwenu, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani alituzuiza.
zu besuchen.
Mstari wa 19. Maana tumaini letu na furaha yetu au taji yetu ya utukufu ni nini? Si ninyi mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa kuja kwake? Mstari wa 20. Maana ninyi ni utukufu wetu na furaha yetu.
Und heiligen
Mpaka hapa haya maneno matakatifu na damani ya Mungu. Acha Mungu abariki neno lake ndani yetu jioni hii. Tunataka tuweze kushukuru Mungu kwa maana anaturuhusu kusoma maneno kama haya,
mit den Gläubigen
na kwa maana tunaweza kusikia tukifungwa na waamini wa wakati wote.
zum gemeinsamen Gebet.
Tusimame kwa ajili ya ombi la sisi sote pamoja.
Von ganzem Herzen auch Stunde.
Mungu mwaminifu, tunakuambia asante kwa moyo wote kwa ajili ya saa hii ya jioni. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani. Tunakushukuru Bwana kwa maana ulituzungumzia kupitia neno lako takatifu na la damani.
Und heiliges Wort.
Bwana, ulituma watumishi wako kwa mwanzo na kwa mwisho.
Gesandt,
Ulituma wamitume wako, ulituma wachaguliwa wako manabii.
deine Propheten, man hat dies und jenes angetan,
Waliwatesa, waliwafanyia hiki na kile, lakini hawakuangalia hayo yote, lakini walikuangalia wewe, walikutumainia o Bwana.
nicht geachtet, geschaut, getraut, o Herr, auf
Nasi pia hatutaki tuangalie mwanadamu, lakini tunataka ili tuweze kutegemea wewe o Bwana, kwa maana wewe ni mfariji wetu na salama yetu, uligeuka yote kwa ajili ya yote o Bwana. Ndio maana tunakuabudu na tunakuomba kwa ndani, ili uendelee kutuzungumzia jioni hii, ili utuonye pia Bwana, ili utuchukue mahali walipokuwa Bwana Mungu mwaminifu.
uns dahin bringen, treuer Gott, Herr, wenn es so sein,
Walivumilia mambo mengi, waliteseka sana kwa sababu ya neno lako Bwana.
auch wir alles Hilf uns,
Kama inapaswa kuwa hivyo, tunataka na sisi nasi pia tutaweza kuchukua yote ambayo inaweza kutufikia. Utusaidie tu Bwana, utupatie neno lako na neema yako na nguvu zako. Tunaona Bwana ya kwamba walivumilia mengi, nasi tunaweza kujifunza kutoka hayo yote. Uturehemu Bwana na utubariki, toa katikati yetu yote inayosumbua Bwana, tupatie neno lako, patia mtumishi wako neno lako, ndugu yetu jioni hii aweze kusema yale unayotaka kusema Bwana. Hatujue ni kitu gani tunaweza kusema, lakini wewe Bwana unajua ni kitu gani ambacho unataka kutupatia. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Tunataka tuweze kusifu, tukupatie heshima na sifa na mabudu katika jina la Yesu. Amina. Amina.
Lob und Dank sei dem Herrn für die Gnade, dass wir
Bwana asifiwe na shukuriwe kwa ajili ya neema
um anzubeten und
ya kuweza kuwa tena hapa kwa ajili ya kuabudu na kusikia neno lako takatifu.
zu hören. Las und mithörte,
Wakati niliposoma neno hili
zu euch kommen, aber der Satan hat
pamoja na sisi sote ya Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari wa 18 ya kwamba tulihitaji kuwatembelea, lakini shetani alituzuiza.
tatsächlich gleich Apostel
Pale sasa swali inakuja hapo hapo kwenye roho.
bestätigt,
Mtu wa Mungu, wewe na mtume mkubwa ambaye ulioitwa na Bwana na ulioweza kushuhudiwa kwa namna ya kimaajabu, na kisha shetani akakuzuiza kuweza kutembelea wandugu au watu.
hier heute sagen würde.
Kama mtu anaweza kusema hiyo leo hapa, watu watasema ha,
Dem fehlt
hao wote wa imani wote wataweza kuwaza ya kwamba huyo mtu anakosa matumaini ndani ya Mungu, ya kwamba angekuwa vema asiseme kitu au asingeliweza kuiandika.
besser gewesen oder nicht. An Gott seinen Knecht.
Lakini iliyo kubwa na inayokuwa kubwa sana na ya ajabu kwa Mungu na watumishi wake wote ni ukweli wa mwisho wa juu sana. Hiyo ndiyo ya kipekee sana.
Ich oft gesagt habe, immer das Gleiche,
Mungu, kama vile nilivyosema kila mara, anakuwaka na hiyo sura moja.
immer wahrhaftig.
Yeye ni wa kweli siku zote, na iko hivyo hivyo kwa ajili ya watumishi wake.
Gibt ein Paulus
Hapa Paulo anakubali na kusema, mimi Paulo,
schon einmal vor, Moment, lass mich einmal lesen, Vers 18. Deshalb haben
Nilikuwa nikitamani nifanye hivyo. Akwanza tusome hiyo mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari wa 18. Kwa hivi tulitaka kuja kwenu, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani alituzuiza.
Alle, die so schon jederzeit überwinden und schon als Sieger,
Wale wote walioshinda na wanaosimama huko ngambo ya pili kama vile washindi wanaweza kusema, oh, mtu wa Mungu, ulikuwa wapi hapa na imani yako?
mit deinem Glauben, Warum ist der Sieg Gottes nicht offenbar?
Sasa kwa nini ushindi wa Mungu haukuweza kuonekana?
Können wir niemals stellen.
Wapendwa,
Dann könnten wir
hatupashi kujiuliza swali hilo la kwa nini.
gelassen,
Na hapo sasa tunaweza kuanzia na kujiuliza kwa nini Mungu aliruhusu ili Kaini au Abeli.
erschlug. Man könnte
Abeli ambaye zabihu yake iliweza kupendeza Mungu.
Ein Warum
Na unaweza kukamata Biblia yote nzima na utapata kwa nini nyuma ya kwa nini ingine, utaona kwa nini nyuma ya kwa nini ingine, mpaka kuona kukatwa kichwa kwa Yohana Mbatizaji aliye mtu mkubwa wa Mungu aliyezaliwa na mwanamke mpaka kwa wakati huo.
bis hin des Weibe Ungläubigen irre werden.
Lakini hizo zote ni njia za Mungu ambazo wasioamini wanaanguka ndani na wanapata haya,
Gläubige geläutert
lakini ni njia pia ambazo waamini wanatakaswa ndani, wanajaribiwa ndani na kuwekwa katika kipimo.
unsere Zeit hinein.
Na unajua ya kwamba pia katika wakati wetu aliye mtu mkubwa wa Mungu katika wakati wote, na hakuna mashaka naweza kuisema, kwa maana ninaweza kuwa najua mengi kuhusu manabii wote.
Und es gibt sagen, ja, über alle ziemlich
Naweza kusema ya kwamba hakuna mtu aliyeweza kutumikishwa kwa namna ya ujao na ya nguvu kama vile ndugu Branham.
allumfassend zu, dass er 5
Na kisha Mungu akaruhusu ili siku 5 nyuma ya ajali aliyopata ya gari ambayo yeye mwenyewe hakukuwa msimamizi wake, lakini ni mtu mwingine alikuwa msimamizi wa ajali hiyo.
den er nicht verschuldet hat,
Lakini Mungu akaruhusu ili mtu huyo wa Mungu aweze kuchukuliwa kutoka wakati aingie katika umilele. Na hapo sasa unaweza kujiuliza, mtu wa Mungu, mbona Mungu alifunua kwa mamilioni ya watu yale ambayo ilikuwa ikifanyika na yale ambayo ikupasha kufanyika? Alikuwa akitoa maarifa na maonyo na mafundisho, na yote ilikuwa wazi kwa ajili ya wengi.
Setzen.
Na unaweza kuendelea na kuuliza swali kama hizo, lakini tuna ombi moja na hakuna swali kwa namna kama hiyo, ni kwamba Mungu aweze kuja apokee yale yanayompendeza ndani yetu na kupitia sisi.
Im Einzelnen aussieht,
Njia itakuwa namna gani kwa marefu
zu durchlaufen haben, was
na ni hatua gani tupasha kupita ndani?
das sei Gott,
Yote iliyo sehemu ya hiyo, acha hiyo yote iweze kuachiwa kwa Mungu.
der
Yule anayesoma katika Waebrania 11 anajua kwa namna yote ya kwamba watu wote wa Mungu waliweza kupita katika njia zilizo ngumu sana,
das Gottes Und es sieht wirklich aus, als
na inawezekana kweli ya kwamba ulimwengu nzima uliweza au kuingizwa katika mambo hayo, ila tu ni watumishi wa Mungu na taifa la Mungu ndio walioweza kuwa na maisha magumu hapa duniani, na ni kwa sababu shetani ndiye mungu wa dunia hii.
nur das Volk Gottes und das, weil Satan mir immer größer. Diese Offenbarung
Na hiyo inageuka kuwa kubwa kwa ajili yangu, hiyo ufunuo ya yale yaliyofanyika katika bustani ya Edeni, na kwa ujumla hizo nyayo za Lucifero aliyeanguka.
Gott hat
Na tunajua ya kwamba Mungu alishuhudia kwa Abrahamu mamlaka juu ya yote ambayo iliyokuwa hapa duniani, lakini nyoka ikakamata Hawa chini ya mamlaka yake, na hiyo ikaendelea na hisha sasa kwa mwisho, na kisha kwa mwisho Adamu akapoteza hiyo mamlaka yake, hiyo msimamo ya mwana wa Mungu, na akaingizwa katika kifo,
doch die Herrschaft, was auf Erden Eva die Herrschaft und es ging weiter, so dass am Schluss Adam Sohn Gottes und dem Tode preisgegeben war, der ihn reingelegt hat.
na yule aliyeweza kumutega akakamata mamlaka yote, na ni shetani adui.
Und Musste der Herr
Na ndiyo maana Bwana Aliweza kumwanga damu yake kwenye dunia hii ili
Und auch Boden von dem der
akomboe kwa haki hayo mbili, akomboe wanadamu na dunia ambayo mwanadamu aliweza kuchukuliwa juu yake.
zu erkaufen, erfüllt werden wird, was
Lakini sasa siku itakuja ambayo itatimilika yale inayoandikwa katika Ufunuo kwenye sura 11 mstari wa 15.
jetzt ist an unseren Herrn
Ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na Masia wake au Kristo wake. Yeye mwenye mambo hiyo wa kwanza wa haki aliweza kuonyesha mamlaka yake wakati alipoweza kukomboa yote kwa ujumla.
er alles
Lakini nitaandika
wahre Gedanken.
hayo yote katika kitabu. Haya ni mawazo iliyo ya damani sana.
Dass Gott
Wasioamini hawataweza kuelewa hata kamwe ya kwamba Mungu aliruhusu mambo hayo yote ili
als seine Eigenschaften offenbaren wollte,
kwa sababu alipashwa na alitaka ili aweze kufunua kazi zake zote.
wenn nichts verloren ist, wie kann er
Yeye alikuwa Mwokozi. Kama hakuna kitu ingeweza kupotea, namna gani angeweza kujionyesha kama vile Mwokozi?
wenn nichts krank ist,
Yeye ni mponyaji.
als Heiler offenbaren?
Kama hakuna kitu kilicho kigonjwa, namna gani anaweza kujifunua kama vile mponyaji?
Zu sein. Ja, wo sind die
Hizo makazi zote zilikuwa ndani ya Mungu kuwa baba. Sasa watoto wako wapi? Wavulana wako wapi? Na wasichana wako wapi?
des großen Heilsplanes
Hayo yote yangepashwa kufanyika kama vile yalivyofanyika kwa sababu ya hiyo mpango mkubwa wa Mungu, wa wokovu wa Mungu.
Dann ging es immer noch
Na hata kama mambo yaliweza kufanyika vibaya katika bustani ya Edeni mbele ya macho ya Mungu, yote ilikuwa ikifanyika vizuri.
Verstande.
Hatuwezi kuelewa hiyo kwa akili yetu binafsi, lakini mnaweza kuniamini, Mungu ni Mungu.
Dürft ihr mir
Amina.
gestattet, zugelassen,
Na hawezi kuruhusu ili kitu fulani kiweze kufanyika kama hiyo haikukuwa katika mpango wake au mapenzi yake. Na kama sasa
seines Namens gereicht,
na hayo haingeweza kufanyika kama haiwezi kuwa ya kutukuza jina lake.
in Gott ruhen und wissen, dass
Na hapo sasa tunaweza kupumzika ndani ya Mungu na kujua ya kwamba yote itakuwa vizuri. Lakini tunaona ya kwamba wengine walipita katika hizo majaribu zimoja,
Prüfungen, sie haben Kämpfe durchzustehen,
walikuwa na mavita ya kupigana,
Höhen und Tiefen in ihrem Leben,
waliweza kupita katika kupanda na kushuka ndani ya maisha yao,
auch wir nicht zu
ili na sisi
sondern wissen,
tusiweze kupata haya, lakini tuweze kujua ya kwamba Mungu ni yule yule na kwamba yuko pamoja nasi.
manchmal fühle ich mich
Mara nyingi ninajisikia kama vile mnyonge mbele ya mahali fulani
und bin darüber tief betrübt.
na nahuzunishwa sana nayo,
Es wäre mir und uns allen sicher lieber, dass wir alle Zeit
na ningetaka, naamini ya kwamba si kwa ajili yetu sisi sote, lakini ningeweza kuhitaji ili niweze kusifu katika wakati wote, kama vile tumeimba katika nyimbo ya mwisho ya kwamba mishale ya jua la neema, jua la neema, mishale ya jua la neema linaangazia moyo wako.
Sonnenschein strahlet, auch wie es uns gehen mag.
Na ni kweli, siku zote ni kweli, iwe yoyote namna gani tunajisikia, jua la Mungu linawaka kwa namna yote, iwe tuwe wagonjwa, uwe tuwe katika afya njema, tuwe tumalala au tunasimama, au kuna kitu kimoja kinabadilika kwa Mungu?
Doch sowieso auf sind nur
Kuna kitu kinachobadilika kwa Mungu? Hapana. Sasa swali moja ni ya kujua kama tunaweza kusimama imara katika majaribu zetu zote na kuwekwa nguvu katika imani tukisifu Bwana. Amina.
die Sache auf göttliche Heilung zu sprechen kommt, dann nehmen ja die
Wakati wanapozungumza kuhusu uponyaji wa kiungu, pale wapinzani wanakamataka siku zote andiko
und sie wissen, dass sie dem Timotheus
linalosema kuhusu shida ya jicho la Paulo.
bisschen Wein, Wasser zu trinken,
Wanasema pia ya kwamba aliweza kushauri Timotheo aweze kunywa maji kidogo na kamata mvinyo kidogo, kulingana na Timotheo
auch und
wa kwanza sura 5 mstari 23, ya kwamba aliweza kuacha Teofilo akiwa mgonjwa, Timotheo wa pili sura 4 mstari 20.
kommen,
Na kisha wanaanza kusema, oh, Paulo, mbona ulikuwa mtu mkubwa wa Mungu kama hivi?
Mbona jasho yako juu ya mishwari ilikuwa ikitosha ili waweze kuweka juu ya wagonjwa na wale walikuwa na mapepo walikuwa wakipona? Sasa ni kitu gani sasa kinachofanyika? Mbona una shida moja katika jicho lako?
Aber scheinbar, nicht?
Ah, kwa nini?
Die Prüfung,
Sasa kwa nini kitu gani kingine? Si najua.
der Glaube der Leute musste sich bewähren. Ob sie werden,
Tunaweza kuambia wengine iwe yoyote ambayo ilikuwa pale, lakini imani ilikuwa pale, na imani ya watu inapaswa kuwekwa katika majaribu.
wenn alles gut geht,
Kama ungeweza kuamini Mungu au wanaweza kuamini tu wakati mambo yote iko vizuri. Sasa wakati mambo yote iko vizuri, nani ambaye hawezi kuamini? Ndiyo,
wir jubeln dem Herrn schön zu.
yule asiyeamini aweze kunyosha mkono. Wakati mambo yote iko vizuri, nani hawezi kuamini? Na hapo tunaweza kuimba, oh, tuko washindi sana, na tunaweza kushangilia Bwana katika uzuri. Kila mtu anaweza kufanya hivyo. Sisi hatuna hitaji kuweza kukamata miguu yao, lakini wakati mambo yote iko vizuri, yote inakuwa vizuri wakati wote. Sasa lakini hasa iko namna gani wakati mtu anapotupa katika tanura moto, wakati mtu anatupa katika gereza, ndani ya shimo la simba, na pia na majaribu katika manyumba zetu. Na wazia sana sana kuhusu ndugu yetu mpendwa, miaka ngapi ambayo yaliyopitikana bila jaribu iliyo ya kipekee. Mpendwa wangu ndugu, natazama sasa majaribu yamefika ndani ya unyumba, ndani ya maisha yanafika, inafikia kila mtu.
Kommen sie früher oder später.
Siku moja yanafika, ichelewe au ikuje haraka.
Situation gegenüber.
Na kama vile unapokuwa mnyonge juu ya hali kama hiyo, lakini yule anayeamini anaamini, amina, atabaki kuwa mwamini, amina.
Auch sein
Anaamini pia katika majaribu yaliyo magumu, na haye hataweza kuacha usimamizi wake mbele ya Mungu. Paulo alisema neno hilo,
haben ist, was einfach Balsam für uns
aliweza kusema mambo mengi ambayo yaliyo dawa kwa ajili ya nafsi yetu.
er hier habe er zu erdulden gehabt.
Anaandika hapa ya kwamba aliweza kupata mateso mengi, na ijapokuwa hayo yote alipata ndani ya Mungu bidii ya kuweza kutangaza injili ya Mungu kwa Watesalonika katikati ya vita kubwa.
Hohen Mut Dann kommt doch das, was uns allen so wertvoll ist. Denn
Na ni hapo ndipo kuna kuja iliyo ya damani sana kwa ajili ya sisi sote.
Schwärmerei,
Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari wa 3.
auch nicht der Gedanke
Kwa maana mahubiri yetu si ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila.
worden sind,
Mstari wa 4, lakini kama tulivyokubaliwa na Mungu kuaminiwa na habari njema,
betraut zu werden, nun auch nicht zu gefallen,
hivi tunavyosema, si kwa kupendeza watu, lakini kwa kupendeza Mungu anayepima mioyo yetu.
der Sagen kann das heute jeder Prediger.
Amina.
Lesen
Ndiyo, kila mhubiri anaweza kusema hiyo leo, ndiyo tunaweza kuisoma, lakini sasa swali ni hii:
die Frage ist, und wo steht, was hier gesagt worden ist.
haya yanatimilika tena wapi au yanatendeka wapi?
Wie viel unlautere Absichten
Na yale ambayo yaliyosemeka hapa iko wapi kweli kweli?
in der heutigen Zeit? Wie gesagt,
Mawazo gani, mania gani ya uongo, mawazo gani yaliyo ya kigeni ambayo
das ist hier geschrieben.
inayokuwa mawazo ya watu binafsi, ya mtu binafsi? Kama vile wakati ninavyosema hivyo, kila mtu anaweza kuisema na kila mtu anaweza kusema oh, unaona inaandikwa hapa, lakini iliyo ya lazima sio yale inayoandikwa hapa, lakini tuweze kusimama mbele ya Mungu pamoja na hiyo, na sio kwamba tuweze kushipatia kitu hicho na kisha tuweze kuonyesha picha nzuri, lakini yale ambayo tunayosoma hapa yaweze kutimilika kwa kila mtu ambaye anayetangaza neno.
Dass ich das sage, ich hoffe, zutrifft,
Nawaza ya kwamba siseme hii kwa kuwazia tu, lakini nawaza ya kwamba ni kweli na kwamba neno la Mungu alitangazwi ndani ya makosa au ndani ya uchafu au ndani ya au mania iliyo ya hila na pia mawazo iliyo mbaya.
Schwärmerei, einer unlauteren wollte ich wahrlich
Hapana.
die Verkündigung des
Na kama ingekuwa hivyo, ingekuwa vema mahubiri ningeacha mahubiri ya injili ya wengine, lakini mniamini,
Menschen vom Herrn selbst gerufen worden sind,
ila tu watu ambao walioitwa na Mungu ye mwenyewe
bewusst wurden, die sie tragen.
na walioweza kutambua usimamizi
Ich halte keinen Bruder aus.
ambayo walio nayo mbele ya Bwana. Naposema hii siweke pembeni ndugu ambaye Mungu aliyeita, lakini hapa tunahubiri neno la Mungu hapa. Lakini inaomba tena
Mehr als nur
zaidi ya
es gehört eine Gottes
karama ya bidii au ya kusema mzuri, ya kukuwa na eloquence, lakini inaomba taifa la Mungu liweze kusimama mbele ya Bwana, na ili nia yote ya mbaya, maoni yote, makosa yote, mahila zote ziweze kuwekwa pembeni, na ili tuweze kutangaza neno la Mungu kama vile tulivyoweza kulipatia thamani yake au maana yake, na kama vile tuweza kulipokea kama vile ujumbe wa furaha na ya uhuru.
unlauteren Absichten, alle hintergestellt.
Inasema tena kwa mstari wa 4.
Unsere Herzen prüft,
Kwa hivi tunasema si kwa kupendeza watu, lakini kupendeza Mungu anayepima mioyo yetu.
um sie auf eine Seite rüberzuziehen.
Mara ngapi watu wanasema yale ambayo watu wanataka kusikia na wanaikokota kwa upande wao, lakini sisi hatuko hapa ili tuweze kukokota watu kwa upande wetu au kwetu, lakini tunataka sisi sote tuweze kukokotwa na Mungu, na tunataka sisi sote tuweze kujiweka kwa upande wa Mungu na hali yote inayowezekana.
Gott gezogen und möchten seinem Worte stehen, denn Gott
Nasi tunaweza kufanya hivyo kama tunaweza kusimama juu ya neno lake, kwa maana Mungu na neno lake haviwezi kutenganishwa, vinatembea pamoja.
jemals
Na mstari wa 5,
umgegangen.
sababu hatukukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote kama mnavyojua, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo.
So würde noch
Mungu ni mshuhuda. Kama wale wote wa kuleta maneno ya juujuu wanaweza kuenda mbali na manyumba, nafsi zengi zinaweza kufika kujua kweli.
Schmeichel ist ja so herum.
Acha maneno ya kujipendekeza inasemeka huko na huko, na hiyo inapendeza kweli, inafurahisha. Najua kwamba maneno ya juujuu inafanyika wakati na kuwa nzuri, sivyo? Na ni hivyo ndivyo watu wanaipata kwamba nzuri, unaweza kuiona ndiyo ndani ya vinywa.
Ehre von Seiten der Menschen.
Kwa sababu hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote kama mnavyojua, wala maneno ya juujuu ya kupisha choyo. Mungu ni mshuhuda. Mstari wa 6, wala hatukutafuta sifa ya watu wala kwenu wala kwa watu wengine. Na hiyo inalingana na neno la Bwana wetu ambalo tulilosoma hapa kwa wakati uliopita, iliyo katika Injili ya Yohana kwenye sura 5. Bwana yeye mwenyewe alisema kwenye mstari wa 5 mstari wa 41 ya kwamba sipendi, sitaki, sitafuti utukufu wa watu. Na Paulo anasema katika barua ya Galatia mstari wa sura 1 ya kwamba kama ningali natafuta kupendewa na watu, mimi si mtumishi tena wa Kristo. Wagalatia 1 mstari wa 10.
Den Beifall von Menschen zu
Maana sasa ninashawishi watu au Mungu?
etwa darauf aus,
Ama ninataka kupendeza watu?
wenn ich mich um das
Hapana. Kwa sababu kama ningependeza watu singekuwa mtumwa wa Kristo.
Das alles sind sehr ernste Worte, aber sie betreffen ja die Verkündigung
Maneno haya yote ni maneno ya hatari sana au ya makali, lakini haya inahusu wale wanaosikia neno la Mungu na wanaotangaza neno la Mungu, na aweze kuwa kwamba Bwana aweze kutuma katika shamba lake watumishi wa kweli wasiokamata hiki tu na kile,
sondern die tatsächlich
lakini wanaotumika kweli kweli kutumikia Bwana na ambao wanaotakasiwa kwa Bwana. Amina.
Von Vers
Kuna kitu inaweza kunigusa tena. Mstari wa 13, Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari wa 13. Kwa sababu hii sisi tunashukuru Mungu pasipo kuacha, sababu wakati mlipopokea neno la Mungu mulilosikia kwetu,
als Menschenwort angenommen habt,
mulilipokea si kama neno la watu, lakini kama lilivyo kweli neno la Mungu
das sich nun in euch
linalotenda kazi vile ndani yenu munao amini.
seid, auch wirksam erweist.
Au tangu mlipogeuka kuwa waamini.
Und das gehört dazu.
Na hiyo inapaswa kuwa hivyo,
Muss sich wirksam
nayo ni sehemu ya mambo hayo. Neno la Mungu linapaswa kutenda kwa nguvu, Na tunapaswa kutambua sisi sote mapenzi ya Mungu siku zote.
immer wieder Willen Gottes,
Kwa ujumla tunajua mapenzi ya Mungu ndani ya yale inayohusu mpango wa wokovu.
Heilsplan da
Siwaze ya kwamba tuliweza kuachwa katika giza katika maneno haya.
gelassen worden des Gottes
Mpango wa wokovu wa Mungu wetu umegeuka wazi kwa ajili yetu.
klar sagen, geoffenbart
Ndiyo, unaweza kusema ya kwamba ilifunuliwa kwetu na Roho Mtakatifu.
sind es Entscheidungen,
Lakini haya ni maamuzi ya kila mtu sasa, ambayo tunapaswa kukubali na kukamata, na majaribu ambayo tunapaswa kusimama ndani.
Gottes zu erkennen,
Lakini kwa wakati huu tunapaswa kutambua siku zote mapenzi ya Mungu na kufanya yale yaliyo njema, na hiyo si vyepesi sasa. Lakini kama moyo wetu na maneno yetu
trotzdem noch überein, dass wir zu sagen
inaweza kubaki kuwa moja kwa kiwango tunaweza kusema, na hiyo iweze kuonekana mbele ya Mungu na kusimama mbele ya Mungu, na tuweze kusema Bwana, ninataka ili mapenzi yako yafanyike ndani ya maisha yangu.
so sein kann,
Kama hiyo inaweza kuwa hivyo,
Worte sind, sondern dass
isikuwe tu maneno, lakini tuweze kuyawaza kweli kweli ya kwamba Bwana, ninataka ili mapenzi yako yafanyike ndani ya maisha yangu.
sagt,
Nisema siku moja kwa kijana moja kwamba sikia,
du überhaupt im Himmel willst. Wenn du Gott,
sijui ni kitu gani unachotaka.
wie willst du
Kwa nini unataka kwenda mbinguni? Sasa kama hautumikie Mungu hapa duniani, namna gani unaweza kusimama mbele yake?
zu haben?
Unaweza kuwa na furaha ya kusimama mbele ya Bwana bila kuweza kuliweza kumtumikia hapa, bila kuweza kuwa kwa upande wake?
Zum Boden hinunter tun,
Au unaweza kushusha uso wako mpaka kwenye udongo na kujisikia kwamba una haya na kwamba uko mnyonge, kwa sababu hauwezi hata kukutanana na Bwana na hata huweza kumtazama mbele ya uso
in die Augen Christus leben, mit ihm zu dienen, wollen wir doch sein
au kumtazama uso kwa uso. Sasa kama tunaishi kwa ajili ya Kristo, tuko tayari kukufa kwa ajili yake, na kama tunamtumikia hapa duniani, tunataka tuweze kuona uso wake, kama vile inavyoandikwa katika nabii Malaki. Sasa ndipo mtaona tofauti katikati ya yule anayemtumikia Mungu na yule asiyemtumikia Mungu. Ndiyo, kama mtu asiyetumikia Mungu hapa duniani atafanya nini huko juu?
Wenn wir Zeit für ihn hatten,
Anaweza kufanya nini huko juu? Wewe kweli au mimi tutajisikia vizuri mbele ya uso wake, mbele ya uso wa Bwana, kama hatukuweza kuwa na wakati wake hapa duniani?
sehr klar sagen,
Kama tuliweza kuishi tu maisha yetu binafsi,
sie nicht. Der Himmel wird voll
ni kitu gani tunaweza kufanya huko? Inaomba kuisema waziwazi kwa watu, kama hawataki kuwa huko, hawana hitaji ya hiyo. Mbingu itajaa, kutakuwa watu wengi ambao walioweza kutumikia Bwana kweli kweli. Inaomba sasa auiombe kuweza kutumainia na kuweza kuingia kwa mwisho au kuingia kwa mwisho kwa kuwa mwisho, lakini omba kupenda Bwana kwa kilindi, kumtumikia na kuwa kwa upande wake, na hiyo kwa hali yoyote au kwa bei yoyote.
vielleicht noch hinein, um jeden. Wie sieht das? Denn ihr kennt das Wort.
Iko namna gani kuhusu kila mtu wetu?
Malachi kann den Unterschied machen.
Mnajua neno ndiyo Malaki, nabii Malaki nalo sema kwamba Mungu atafanya tofauti,
Oder so tat, als sei
na sio tu pamoja na yule aliyekuwa wa utawa au yule aliyekuwa na hali tu ya kujitendea kama vile alikuwa mtawa, lakini yule aliyeweza kumtumikia na yule ambaye hakuweza kumtumikia.
Malechi 3,
Inapaswa kuwa katika Malaki sura 3.
13 irgendwo stehen.
Malaki sura 3 ni mahali fulani hapa, mstari wa 16.
Vers 6.
Malaki sura 3 mstari wa 16.
Fürchtigen
Halafu wenye kuogopa Bwana wakasemezana,
Männer Herr auf und hört,
Bwana akasikiliza, akasikia.
und es wurde ein Gedenkbuch,
Kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele yake
welche den Herrn fürchten,
kwa wenye kuogopa Bwana na kufikiri jina lake, au walio na heshima kwa jina lake.
Namen
Mstari wa 17, nao watakuwa wangu, Bwana wa majeshi anasema,
Herr, dem Tage, wo ich es vollführe, ein Sondereignis.
katika siku ile
Und ich will schon
nitakapofanya mali yangu mimi mwenyewe,
ein Vater schonen mit seinem Sohn wird, der ihn
nitawahurumia Kama baba anavyohurumia mwana wake ambaye anayemtumikia. Mstari 18. Pale pale mutarudi, mutatambua katikati ya mwenye haki na mwovu,
Und dem
katikati ya mwenye kutumikia Mungu na mtu ambaye hamtumikii. Hiyo ndiyo hali.
Heute kennt man dieses Wort ja nicht.
Sasa inamaanisha nini kutumikia?
Die haben
Leo hawajui tena neno hilo, lakini watumishi ni wale waliokuwa wakitumika.
Diese Knechte nehmen und die haben gedient.
Mtu angeliweza kukamata watumishi wake na wanamtumikia. Sasa kazi ilikuwa ni nini? Ni kufanya wakati nzuri? Hapana, ilikuwa ikitokea juu.
Das schöne Wetter kam
Hiyo wakati nzuri ilikuwa ikitokea juu. Kazi yao kwanza ilikuwa ni kutumika kwa uaminifu, kutumikia bwana wao kwa uaminifu, yule aliyewaweka kwa kazi, aliyewapatia kazi. Amina.
Und ihre Augen
Walikuwa kwa upande wake na macho yao yalikuwa yakitazama maagizo ambazo angepashwa kuwapatia, nao walikuwa wakizitimiza, walikuwa wakizitimiza. Hapa kuna mawazo fulani iliyo ya damani sana yanayoenda pamoja.
hat der Herr
Kwanza, Bwana aliandika kitabu cha ukumbusho kwa wale ambao wanaogopa Bwana na ambao walio na heshima kubwa kwa ajili ya jina lake.
seinem Namen Viele wissen noch nicht einmal, wie er heißt.
Wengi hawajue
Namen er sich geoffenbart hat.
anaitwa namna gani au alijifunua kwa jina gani.
Es gibt Leute, und da steht in
Hawana hata heshima kwa jina lake.
Geschichtsbüchern, dass die Zeugen Jehovas
Kuna watu, inaandikwa katika kitabu moja cha habari cha kanisa,
zu sein, weil sie
katika habari ya kitabu cha kanisa wanasema kwamba washuhuda wa Yehova, washuhuda wa Yehova wao ndio wa kweli, kwa sababu anachukua jina la Mungu la kweli, lakini hawajui kitu fulani, hawana jina la Bwana hao. Lakini kwanza ilikuwa ni jina Yahwe, na ni nyuma ya karne ya 16 ndipo jina la Yehova likaanza kutumikishwa. Lakini jina ambalo Mungu aliyojifunua kwetu kwa ajili ya wokovu wetu ni jina la Yesu, na ni jina hiyo ndiyo tunachukua. Na Mwokozi wetu anasema ya kwamba nilikuja kwa jina la Baba yangu nanyi hamunikubali. Yohana 5:14-3. Alikuja kwa jina gani? Ni vyepesi, lakini wakati napohusu kufanya hivyo inakuwa hata na njia inageuka kuwa nyembamba na mlango inakuwa kuwa mwembamba, kama vile tunavyojua katika Mathayo 7:14, mstari wa 17, Malaki sura 3.
Wo ich es vollführe.
Nao watakuwa wangu, Bwana wa majeshi anasema, katika siku ile nitakapofanya mali yangu mimi mwenyewe. Nasi tunangoja hiyo siku, siku ambayo Bwana atakapochukua kazi yake mpaka kwa mwisho wake, kwa kumalizika kwake. Siku hiyo hawatanitumikia wao ambao walio na heshima kubwa kwa ajili yangu watanitumikia, Bwana anasema.
Sollen mir
Amina. Mstari wa 17 anarudia tena, nao
Eigentum, ein
watakuwa wangu, Bwana wa majeshi anasema, katika siku ile nitakapofanya mali yangu, na sio tu kuwa mali yangu, lakini mali ya kipekee ya Bwana.
Nein, sie sollen
Watakuwa wale wote watakao kuwa pale wakati wa ufufuko wa pili, wale watakaoingia katika uzima milele. Hapana, lakini watakuwa pale wangu wao wenyewe kuwa mali yangu mwenyewe. Watakuwa na sehemu kwa ufufuko wa kwanza,
Bild Jesu Christi, des Sohnes,
watapata sehemu katika unyakuo, watageuzwa kwa sura ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Watapata sehemu katika karamu ya harusi, na hiyo ndio inahusika. Watakuwa wangu, Bwana wa majeshi anasema, watakuwa mali yangu wakati nitakapofanya hivyo, nami nitawahurumia kama vile baba anahurumia mwana wake ambaye anayemtumikia. Amina.
Glaubt es mir, wir haben noch gar nicht richtig angefangen, in der Nachfolge des Herrn zu wandeln.
Mniamini, hatujaanza kutembea nyuma ya na kufuata Bwana, kwa sababu kweli kweli hatuko kwa upande wake kwa ujao, kwa sababu hatumtumikie kama vile tumepashwa kumtumikia. Mnajua, nishaka sema hivyo, kila mtu anapaswa kufanya mazoezi yake mwenyewe,
Aber ein Sohn, der dem Vater nicht dient und
lakini mtoto hatumikie mbaba yake na hamutii,
der es keine schlimmere auf Erden gibt.
Ni haya, mtoto ambaye asiyetumikia baba yake na kuisiye mheshimu ni haya sana.
Hebräerbrief, er wird sein Volk richten und schrecklich
Na kuhusu amjue ninayoandikwa katika Waebrania 10 mstari wa
wirklich vorstellen,
31 ya kwamba ni haya sana kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
die ihm nicht gedient
Waebrania 10 mstari wa 31. Naona kwamba Mungu atakuwa makali sana kwa wale wote ambao hawakumtumikia.
vorstellen. Wenn er sagt, ihr
Siwezi kuanzia kitu kingine. Wakati anaposema ya kwamba mwende mbali nami ninyi mliolaaniwa, mwingie katika moto wa milele na kadhalika na kadhalika.
schon keine Leiche
Hiyo si kitu cha kukamata kwa urahisi. Siku hiyo
zu dienen, die gemeint haben, die Teufel aus
hao ni watu walikuwa wakiwazia kwamba wanamtumikia, waliweza kufukuza mapepo, walifanya mambo makubwa na waliweza kumtumikia, lakini walikuwa wakitumikia wao wenyewe, walitumikia Mamon, mungu wa pesa, lakini Mungu hawakutumikia Mungu na taifa la Mungu, na kweli haikukuwa pale.
selber gedient, die Mammon
Na hapo sasa Mungu atatendea kwa rehema wa mtoto wake anayemtumikia. Basi tugeuke wana wavulana wasichana wa Mungu wanaotumikia Mungu, wanaomtumikia kwa moyo wote, walio na heshima kubwa kwa ajili ya jina lake na neno lake.
gehören werden,
Nasi tunaamini ya kwamba tutakuwa sehemu ya wale kundi hiyo ya malimbuko ambayo inaweza kuwa mali ya kipekee ya Bwana kwa neema.
keine
Haihusu kitu fulani, lakini inahusu kitu ilicho cha damani sana na ilicho cha bei kubwa ambacho Mungu aliyopatia mwanadamu.
wieder
Mstari wa 18, Malaki 3. Pale mutarudi na mutatambua tofauti katikati ya mwenye haki na mwovu, katikati ya mwenye kutumikia Mungu na mtu ambaye hamtumikii. Amina.
heute dient ihm jeder. Ja, wer dient ihm heute nicht?
Hiyo haijaonekana sasa, haujaiona leo, lakini leo kila mtu anamtumikia. Leo nani asiyemtumikia leo?
Meinen,
Na kama tunaweza kwenda Roma, unaweza kama huko kipofu unaweza kuwaza ya kwamba mambo yote iko katika utaratibu. Nani asiyetumikia Mungu leo? Kila mtu, kila mwinjilisti, kila mhubiri, kila kanisa, kila dhehebu, nani asiyetumikia Mungu leo? Na mnajua Biblia inasema nini?
Junge nicht im Zaume indessen des
Yule asiyelinda ulimi wake na kuwaza kwamba anatumikia Mungu, ibada yake ni bure. Yakobo 1:26. Kuna mambo mengi yanayopita pembeni ya lengo na watu hawatambui.
wirkliches Gott
Ibada ya kiungu, ibada ya kweli ya Mungu inakuwa ndani mambo mengi kuliko yale ambayo tuliyoweza kufanya mpaka sasa.
mit ein.
Lakini nawaza ya kwamba
Dem Herrn
na hiyo ndio tunaenda sasa kwa kwenda kufikia, ili tuweze kuwa kweli kweli kwa upande wa Bwana kwa ujao, kumtumikia, tuweze kuwa na heshima kwa ajili ya neno lake na kwa ajili ya jina lake.
ihm Achtung und vor seinem im Stillen zu denken, und ich werde dann an Tage
Sio tu kujifurahisha kwamba unawazia kwamba nitakuwa huko kwa namna moja au namna nyingine siku hiyo, lakini kuweza kumtumikia kwa moyo wote, kuwa kwa upande wake.
haben wissen, was das ist,
Wale wote waliotumika wanajua ni nini,
ihr hättet mal die Ältesten,
na hakuna kose mtu aliye hapa leo, lakini naweza kuuliza wa hii kizazi cha zamani, wale waliotumika
die Treue wird,
ilikuwa namna gani? Ilikuwa ni uaminifu, na hiyo uaminifu ndio italipwa.
dann wird Unterschied
Malaki 3:18. Arudia tena mstari wa 18. Pale pale mtarudi na mtaona tofauti katikati ya mwenye haki na mwovu, katikati ya mwenye kutumikia Mungu na mtu ambaye asiyemtumikia.
der Gottlose,
Wa kweli wa haki ni yule anatumikia Mungu, mwovu ni yule asiyetumikia Mungu.
worauf das hinzielt, direkt Vers 19.
Na tazama mahali kwenye kitu kinakwenda mpaka nyuma ya hiyo kuna kuja sura 4 mstari wa kwanza. Malaki sura 4 mstari wa kwanza.
Alle über
Kwa maana tazama, siku inakuja inawaka kama tanuru, na wenye kiburi wote na wote wanaotumika wovu wasio na sheria watatumika.
hier das zweiten Geist hat
Wa pili sura 2, mtu mwovu ataonekana. Roho alionyesha hiyo. Watumika wa pili sura 2 mstari wa 3. Leo kuna mambo ya kujitawala namna gani? Kwa sababu wote waliweza kukamata hiyo mafundisho moja, na hakuna tofauti, hakuna uwezo ya kuweza kutofautisha mafundisho ya Agano la Kale na Agano Jipya, na wote waliweza kutenganishwa na sheria. Wako pale bila sheria, wako pale bila Mungu, mwovu, waovu.
Mnajua kwamba naweza kuonyesha kutoka Agano Jipya ya kwamba Agano la Kale lilikuwa likionyeshwa katika ujumla wake kama vile
Im Korintherbrief,
kipimo. Kuna andiko liweza kuonyeshwa kama vile sheria. Kuna andiko la Agano Jipya katika Wakorinto ya kwamba aliweza kuonyesha andiko la Agano la Kale ikionyesha kwamba vile ilikuwa katika sheria.
im Gesetz
Ni lazima sana, kwa maana wengi
Alte Testament wegwerfen würde.
wanataka uweze kuweka Agano la Kale pembeni.
In 1. Korinther 14 von
Ndani ya Wakorinto wa kwanza sura 14 kwanza kwa mstari wa 20 inaandikwa,
Liebe Brüder, als Kinder in der Urteilskraft.
ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu muwe watoto, lakini katika akili muwe wazima. Mstari wa 21, imeandikwa katika sheria, nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, hata hivi
Will ich zu diesem und auch so Gesetz steht geschrieben im Propheten Jesaja, Kapitel 28.
na hata hivi hawatanisikia mimi, Bwana anasema. Inaandikwa wapi? Inaandikwa katika Isaya 28 kwanza kwa mstari wa 11.
Stellt sie als Toren dar und sagt, ihr habt das
Mungu anakamata wenye akili wote katika akili yao na anaonyesha kwamba wao ni wapumbavu, wajinga. Anawaambia kwamba mlikataa msingi wa neno langu na mkajenga juu ya mchanga. Tunapaswa kutambua kwamba kanisa la Agano Jipya linajengwa juu ya msingi ya wamitume na manabii na Yesu Kristo kama vile jiwe la pembeni.
Über all diese Dinge wollen wir heute gar nicht sprechen.
Lakini hatutaki tuweza kuzungumzia kuhusu mambo haya yote. Yanayotuhusu ni kwamba Mungu aweze kufikia kwenye lengo zake pamoja na sisi, na pamoja na hiyo tunataka tuweze kumtumainia na kuweza kutamka katika maombi
Glauben, was er
ya kwamba tunaamini yale aliyosema. Amina.
an uns ist,
Na iliyo njema ni kwamba sisi
weder anderen etwas
hatukujifanyizia mawazo yetu binafsi au kufanyizia wengine maoni au mawazo mengine, na hatutafanya hivyo hata kamwe, lakini tunakubali tu yale yaliyo juu na yaliyo chini, lakini tunakuwa na hitaji ya kilindi ni ya kuweza kutumikia Mungu, kuamini neno lake na kuabudu na kuheshimisha jina lake, kumwogopa, kumpenda na kumtumainia,
vormachen werden. Aber zu glauben, zu ehren und ihm dienen können, werden,
tukijua ya kwamba tunaweza kumtumikia na tutamtumikia
wird und das
na atatuhurumia wakati siku hiyo sasa, na sio leo, lakini katika siku hiyo wakati Mungu atakapoitimiza.
heute noch nicht
Katika siku hiyo wale wote ambao walioweza kutumikia Bwana,
die dem Herrn mit allem
wale waliomtumikia kweli kweli pamoja na yote iliyo ndani, wale watakuwa na furaha, kwa maana waliweza kufanya hivyo, hata kama waliweza kukubali mambo fulani hapa duniani.
manches werden wir froh sein, dass wir
Na hapo sasa tutafurahi kwa maana tuliweza kutumikia Bwana.
Herrn
Nani anayetaka sasa aweze kweli kweli kuwa kwa upande wa Bwana, kweli kweli kumtumikia?
die dann
Ndiyo, kuna mtu anaweza kusema, oh, namna gani za kufanya hivyo?
wie sieht das aus?
Yeye inafanana namna gani? Usijifanyizie wewe pekee mpango, usijisumbue, kwa maana
Wir es uns und kommt es nicht. Wir wollen nur
haitakuwa kama vile tunavyowaza. Tuweze kusema tu, Bwana, mimi niko hapa, nishike, unitumikishe mahali unapotaka na kama vile unavyotaka.
und wie du
Mimi niko kwa upande wako,
dein Eigentum und möchtest
mimi ni mali yako, na ninataka niweze kutumikia kwa moyo wangu wote na nafsi yangu yote.
von ganzer Seele
Amina.
der Herr allen
Acha Bwana aweze kutupatia sisi sote heri hiyo na neema hiyo, ili kusiwe mtu anayeweza kusema,
und werden lassen, dass niemand die Meinung vorne dienen ja die Brüder,
oh, huko mbele kuko njoo wandugu wanaotumika,
leise sagen, dienende
kama vile wanaovyowaita, wanaoita kwa sauti, kama vile kusema kwa sauti kubwa eti kwamba ni wandugu watumishi.
damit
Lakini hiyo majina hiyo kuitwa vile haiko njia lazima
dass uns durch das Wort gezeigt, was Gott
kwa ndugu mtumishi. Kupitia ndugu mtumishi unaweza tu kuionyesha kupitia neno.
allen, er uns allen
Wandugu watumishi, unaomba kuionyesha kwa neno na yale ambayo Mungu aliyotutayarishia sisi sote, na kwamba sisi sote tuko watumishi wake kwa sababu aliingiza katika mpango wake, na sisi kila mmoja wetu anaweza kumtumikia.
gezogen
Haleluya!
können dienen
Kila mmoja wetu ana haki ya kumtumikia. Na kazia tena hapa, kama mtu asiyetumikia Bwana, namna gani ataweza kusimama mbele yake kwa furaha?
Vor ihre eigenen Wege
Itakuwa kama vile ninaweza kuwa na watoto ambao wanaofuata njia zao, ambao wanaonigeuzia mgongo yao,
time um das geben
kama vile Mmarekani anasema
und dann eines Tages
asiyesumbuka au kuhusika na yale ambayo mzee anasema. Lakini sasa siku moja unaweza kufurahi na kufurahi na utajisikia vizuri, utajisikia vizuri ulikatala maneno ya baba yako. Hapana, sio hivyo, sio hivyo inaweza kufanyika pamoja na Mungu, na ifanyike hapa, na ifanyike hivyo hapa duniani. Mungu aweze kutufanya wavulana wasichana wake ambao wanaoweza kusikia vibaya wakati tunapokuwa tu kwa upande wake na wakati hatumtumikie kama vile anavyotaka.
der Herr
Na hivyo sasa Bwana atatufanya sisi watu ambao watakuwa kwa upande wake, watakaomtumikia na ambao siku hiyo, siku ambayo atakayofanya, siku atakapoitimiza,
den er vollführen wird, wird er dann zu seinem Sondereigentum die Herrlichkeit hinüber
atawachukua ndani ya utukufu kama vile mali yake ya kipekee.
wenn der Herr
Nataka kuwa wa sehemu hiyo wakati Bwana atakapoitimiza pamoja na wale ambao aliopenda, pamoja ambao wale waliompenda, pamoja na wale waliomtumikia, waliokuwa kwa upande wake, walioweza kuishi kwa ajili yake, waliokuwa tayari kukufa kwa ajili yake.
ihm zur
Ndiyo, nataka niwe sehemu ya hao, na sisi sote tunataka tuweze kuwa sehemu ya hiyo kwa neema. Jina lake liweze kusifiwa. Amina. Tusimame na tuweze kusifu Bwana kwa muda mfupi.
Für dein teures
Ninakushukuru kwa moyo wote kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani.
Sprechen ließest, kommen der Tag des Herrn
Mbele ya kutamka, siku ya Bwana itakuja na itawaka kama vile tanuru. Na mbele ya kutamka neno hilo, ulisema kupitia Bwana anasema, ulionyesha ya kwamba
herausnimmst,
utakamata watu kama vile mali yako, watu ambao walio na heshima kwa ajili yako, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya jina lako, watu ambao walio kwa upande wako, wanaokupenda
zur Verfügung, die dich in der und in der Wahrheit,
katika matendo na katika kweli,
die dir dienen und so heute,
wanaokutumikia. Na ndiyo maana tunakuomba jioni hii Bwana,
dass nicht nur dienende Brüder wären, sondern eine dienende Gemeinde
kusiwe tu watu wa ndugu watumishi, lakini iwe kusanyiko linalokutumikia, taifa la Mungu lililo kwa upande wako
Verfügung steht,
na lililo kwa upande au kuwa pale kwa kutumikiana wao kwa wao.
der Menschensohn,
Bwana, ulisema wewe mwenyewe ya kwamba mwana wa mtu hakukuja ili atumikiwe, lakini ili atumikiane. Haleluya,
du wurdest
utukufu kwa Mungu. Uliitwa mtumishi na ukakamata msura ya mtumishi.
treuer Herr, wir danken für deinen Geist,
Oh, Bwana mpendwa, Bwana mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako ambaye aliyeweza kupanga mambo yote kwa namna ya kimaajabu na akavuvia yote.
Meister,
Tukamate mwalimu mpendwa, na utufanye watu ambao wanaokutumikia kwa moyo wote na ambao walio kwa upande wako. Haleluya.
all derer, die in Not
Tunakumbuka wale wote walio katika mahitaji. Oh, mwalimu mwaminifu, ulitupatia mamlaka ya kufukuza mapepo, ya kuponyesha wagonjwa.
schenk uns den Glauben,
Basi tupatie imani na bidii ya kuweka hayo yote katika matendo, kwa maana uliyatupatia na ulitupatia kazi hiyo.
gegeben hast und beauftragt schenk uns das, was wir benötigen,
Tupatie basi yale ambayo tunayohitaji ili tuweze kuweka hayo yote katika matendo. Tunakushukuru Bwana mwaminifu na tunakuabudu katika jina la Yesu. Amina, amina.